Naam, asalamu alaikum azizi mtazamaji popote ulipo, na tumai ubuheri wa siha na karibu kwenye taarifa zetu za TV47 Wikendi Jumapili hii. Kuna mengi tu mtazamaji ambayo tumekuandalia, lakini mwanzo tupate baadhi yaliyomo. Yajayo kwenye TV47 Wikendi. Watu wawili wafariki dunia Isiolo baada ya magari yao kusombwa na mafuriko.
Drainage ukiangalia wale wanaishi karibu na hii laga yote wamekuwa affected.
Nao wakazi wa Kagina, Murang'a wakiathiriwa na maporomoko ya ardhi. Wakristo waadhimisha Jumapili ya Pasaka, viongozi wa kidini wakihimiza ujumbe wa kunena ukweli bila uoga.
Yesu Kristo anawaambia waliokuja kaburini ya kwamba msiogope.
Na Rais William Ruto haonya viongozi wanaoeneza chuki na ukabila,
We are unapologetic, we are unashamed about uniting the people of Kenya because we know that we can go far, we can achieve much, and God is going to truly bless our nation.
huku akisema serikali yake iko kwenye mwelekeo sawa. Naam, azizi mtazamaji, ni miongoni tu mwa taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Catherine Simaloi, nami jina langu ni Ruga Eval. Hujambo na karibu. Mvua kubwa inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini imesababisha madhara makubwa kwa jamii kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi. Katika kaunti ya Murang'a, familia kadhaa zimebaki bila makao, huku sehemu mbalimbali za barabara ya Mau Mau zikikatika. Sasa wakazi wanaishi katika maeneo yaliyo katika hatari wanahimizwa kuhamia katika maeneo salama. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha imewaacha watu wengi bila makazi kufuatia mafuriko na maporomoko ya ardhi. Katika kaunti ya Isiolo, watu wawili wameripotiwa kufariki dunia kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa eneo hilo.
Hapa kuna wamama wamebomolewa, mavibanda zetu zimeenda, maunga zimeenda, wengine wako na maduka pale ma wholesales.
Wakazi wakihimizwa kuhamia maeneo mbalimbali.
Tutashirikiana na wafadhili wengine kama National Government, County Commissioner, Red Cross, Development Partner, County. Tutakaa chini tuone vile tutasaidia wale wameathirika.
Katika kijiji cha Kagina, Kibutha, eneo bunge la Kangema, familia moja inakabiliana na athari za maporomoko ya ardhi yaliyosababisha uharibifu mkubwa.
Kuna vitu zingine zilikuwa huko ndani kama vitanda, yaani kila kitu ya nyumba imelaliwa huko.
Wameelezea jinsi ardhi ilivyoangukia nyumba yao, wakisema wanahofia maporomoko mengine katika sehemu zilizobaki za shamba lao, hali ambayo imewasababisha kuhama na kutafuta makazi kwa majirani.
Tunakaa na hofu sana kwa sababu hii mvua ni ya Mungu na inaonekana itaendelea kunyesha.
Serikali na watu wa area hii na watu wote ambao ni marafiki wao, tusimame na wao tuwarudishie tumaini tena.
Athari za mvua zimeathiri miundombinu muhimu, ambapo barabara ya Kanyenyaini Tuthu haipitiki kutokana na maporomoko makubwa ya ardhi katika eneo la Kigumo, hali hii ikiacha hatari kubwa kwa watumizi wa barabara.
Tulikuwa tumesikia ili magurudumu the whole night.
Viongozi wa serikali wamewashauri wanaoishi katika maeneo yanayoweza kuathiriwa na mafuriko na maporomoko kuhamia maeneo salama kama tahadhari, huku familia zilizoathirika zikipokea msaada wa chakula na bidhaa za msingi kutoka kwa afisi ya mbunge wa eneo hilo.
Watu wakuwe wanahamia mahali wenye watakaa kama hawana shida, ndio at least wazuie mafuniko.
Ametutuma tuwaletee chakula kama first aid, tukigojea msaada mwingine.
Robert Gakure, TV47.
Kwingineko, mtazamaji, wa Kristo kote nchini walijumuika katika maeneo mbalimbali kuadhimisha Jumapili ya Pasaka, huku wengine wakijitolea kuwafaa wasio na uwezo wa kukimu mahitaji yao. Askofu wa jimbo la Bungoma amewahimiza Wakenya kuwa watu wanaonena ukweli. Wanji Sostin na taarifa ya mbwembwe za Pasaka.
Wengi wa Wakristo kote nchini walishiriki maombi ya Jumapili ya Pasaka.
Siku hii muhimu ikiashiria kufufuka kwa Yesu Kristo. Katika kanisa la Christ the King, askofu wa jimbo la Bungoma Mark Kadima aliwaongoza kwa sala ya misa huku akiwataka wananchi kukumbatia ukweli na kukabiliana na changamoto wanazopitia maishani.
Be truthful people that Jesus Christ rose from the dead, and it's not the only truth that we must be witnesses of. Don't be afraid if you know.
Katika heri hii ya Pasaka tuweze kudumisha amani, tuweze kupendana.
Na watoto wa kanisa la JCC City mjini Bungoma wakiongozwa na Darian Wekesa wanasema kuwa walichukua hatua hiyo ili kuwatia moyo watoto wenzao ambao hawajapata nafasi ya kusherehekea na wenzao wakiendelea kupambana na magonjwa mbalimbali msimu huu wa Pasaka.
We came to this hospital to encourage the children that are sick, and we came to tell them that not to give up because God has already healed them.
Tumekuja kuona watoto hospitalini.
Mwalimu wa watoto hao Nerima Wekesa anasema kuwa maadhimisho ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni ishara tosha ya ufanisi wa changamoto za maisha.
Yesu alipokufa alikufa na magonjwa, lakini amefufuka na uzima. Kwa hivyo leo tumekuja hapa, tumekaa hapa for some hours, angalabu tu kupeana kidogo ambacho tumewezeshwa katika Easter.
Nafurahia watoto wadogo wakianza kufanya kazi ya Mungu wakiwa wadogo.
Katika kaunti ya Turkana, mashabiki wa klabu ya Manchester United nchini Kenya waliadhimisha sikukuu ya Pasaka kwa njia ya kipekee kwa kutembelea eneo hilo na kutoa misaada ya vyakula na nguo kwa kituo cha watoto cha Nadikonyeni mjini Lodwar, Turkana ya Kati.
We say in simplicity, humanity wins always.
Lilikuwa ni tukio la nadra na la kufurahisha. Zaidi ya wakazi 20 kutoka eneo taka la Malindi walipata fursa ya kipekee ya maisha yao kwa msaada wa Progressive Welfare Association of Malindi na KWS. Kundi hilo lililoandamana na watoto wao walishiriki matembezi ya kushtukiza katika hifadhi ya baharini ya Malindi ili kujionea urithi wa kipekee wa chini ya bahari Kenya.
They live here. They know this is the marine park, but they cannot afford to go to the marine park.
Si vitu vya kawaida ambavyo wengine tunaweza kuviafikia.
Naam, asante sana Wanji Sostin. Sasa tuangazie taarifa za siasa. Mtazamaji, Rais William Ruto amekashifu viongozi wanaoeneza semi za chuki na kusambaratisha umoja wa taifa. Rais akihudhuria ibada ya Jumapili mjini Narok amesema serikali yake itahakikisha taifa lina umoja wa kufanikisha maendeleo. Na baadhi ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Narok wametetea utawala wa Rais William Ruto wakitaka kusitishwa kwa matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii dhidi ya uongozi wa serikali. Na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo, viongozi hao wameshikilia kuwa kanisa linaunga mkono serikali yoyote iliyo mamlakani, ila halitawalazimisha wafuasi wake kupiga kura kwa yeyote.
Kufuatia msururu wa serikali ya Rais William Ruto kugonga vichwa vya habari haswa kwa kukosolewa na vyombo vya habari nchini, kiongozi wa taifa sasa anasema hatua yake ya kuwajumuisha wapinzani wake wa muda mrefu katika serikali ilikuwa sehemu ya kukuza umoja na utangamano wa taifa.
Where there is unity, God commands a blessing. And that is why we are working hard to unite the people of Kenya. And that is why I am proud that my friend Raila Odinga and myself and all our parties are working together, because in there, God will truly bless our nation.
Akizungumza katika kaunti ya Narok kwenye ibada ya kanisa la AIPCA, Rais William Ruto amekemea uchapishaji huo, akiwakashifu wale wanaoishawishi nchi kupitia machapisho kuwa umoja ni usawa na udanganyifu.
We are unapologetic, we are unashamed about uniting the people of Kenya, because we know that we can go far, we can achieve much, and God is going to truly bless our nation.
Wakati huo huo, rais amesema kuwa serikali yake itapambana na donda sugu la ufisadi ambalo limeathiri ukuaji na kushusha hadhi ya Kenya.
Rasilimali tuliyopatiwa ya wananchi wa Kenya lazima itumike kwa njia ya sawasawa.
Kwa njia ambayo kuna uwajibikaji.
Viongozi wa kanisa hilo wakiongozwa na askofu wa dayosisi ya Narok Dickson Ole Nkoitiko wameshikilia kuwa ingawa kanisa inaunga mkono utawala wowote ulio mamlakani, halitawalazimisha au kuwashawishi waumini wake kupiga kura upande wowote. Makasisi hao wamekariri kuwa licha ya hali ngumu ya kiuchumi au wakosoaji dhidi ya serikali, Wakenya wanapaswa kumpa Rais Ruto nafasi ya kuhudumu kabla ya kufanya uamuzi wao katika uchaguzi mkuu ujao. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza wameendelea kumshutumu gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kwa kutokuwa na msimamo katika ukosoaji wake wa serikali pana maarufu broad-based government. Wakiongozwa na mbunge wa Gem Elisha Odhiambo, wamemkashifu gavana huyo kwa kutumia mazishi ya mlinzi wa kinara wa ODM Raila Odinga kama uwanja wa kisiasa wa kukashifu serikali. Mbunge huyo amemtaka gavana Orengo kushughulika na jukumu lake kwa kaunti yake ya Siaya na kuachana na masuala ya siasa za kitaifa.
I was taken aback last Friday by the governor utterances. Us as a community, we have embraced broad-based government, and we are not moving out of government. If anybody wants to be in opposition, they better join Wamunyoro in Nyeri. That's where the opposition headquarters is. As a community, we want to benefit. The governor castigated government while addressing mourners. When the president comes to mourn our people, it is important that decorum and respect is exercised and restraint is exercised. I said it before, I repeat it today, that Siaya is being mismanaged. If you go to any dispensary, there's no tablet, there's no medicine. If you go anywhere where they allege they've given fertilizers, it's a drop in the ocean. Important and prudent that the governor wakes up to realize his core mandate is to manage the resources that are given to him in Siaya. His core mandate is not to castigate government when himself is heading a government rich in corruption.
Naye seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Maanzo ameonya kuhusu mchakato wa kuwateua makamishina 6 katika tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC, ambao wanadai kuwa ni kinyume na taratibu na jopo la uteuzi wa makamishina wapya wa IEBC. Maanzo amesema kwamba watakaoteuliwa hawapaswi kuchukua madaraka, akionya kuwa bunge halitawahoji na hatua za kisheria zitachukuliwa kupinga mchakato huo. Naye katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako Niwerathi, ambaye ametangaza nia yake ya kuwania kiti cha ubunge cha Malava, amelitaka jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC kuhakikisha mchakato huo ni wazi na unafanywa kwa uadilifu.
Mambo ya IEBC, wale makomishona 6 wamekuwa sneaked usiku wakaingia kwa orodha. Hawa hatutakubali wakiwa makomishona pale mbunge. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa sneaked in, tafadhali sneak out, sababu hatutakukubali. Na mkicheza tutafutilia mbali hiyo exercise yote kupitia kotini, tuanze tena mpya mpaka tupate makomishona ambao Wakenya wote wanawaamini.
Some Kenyans have stayed about 3 years without member of parliament. Look, for us, it's just a few months. But we have Kenyans who have not had a member of parliament for more than 3 years. And that is not right because that is infringement of the constitution. More than 3 years, some constituencies not having members of parliament. So those members, those constituencies deserve to have a member of parliament. And you cannot have a member of parliament when IEBC is not constituted. The only thing I can say is that is to urge those who have been given the responsibility to interview the IEBC commissioner, the chairs, to do it with a lot of consideration that they are holding that high responsibility given to them on behalf of Kenyans. They must do it with integrity, they must do it with transparency, and they must ensure that the Kenyan people have confidence on those who will emerge victorious during this process.
Naam, nao wakazi wa Diani kaunti ya Kwale wanakodolea macho tishio kwa afya zao kufuatia mrundiko wa taka ambazo zimetapakaa katika mji huo wa kitalii kwa takribani miezi miwili. Usimamizi wa manispaa ya Diani ukilaumiwa kwa kushindwa kukusanya mapipa ya taka yaliyowekwa katika maeneo tofauti ya kutupa taka eneo hilo. Isitoshe, wakazi hao wanahofia kuwa huenda utalii wa mji huo ukaathirika kutokana na uchafu uliosagaa katika eneo hilo, na kwa sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kwale kuingilia kati na kusafisha eneo hilo.
Jaa hapa limejaa, na mama anapita hapa anaangalia. Hii ni maneno, si hapa tutakufa na watoto wetu. Hebu hili jaa watuondolee jameni.
Madampo anajaa mpaka juu, yaani hiyo ni ugonjwa na ni ugonjwa sana. Saizi weather ni nyingine, kuna mvua, harufu pia nyingine.
Tuna gavana Mama Chane, na Mama Chane ndio huyo ambaye anunua basi kubwa la watu wa sports la milioni karibu 20, lakini sisi ati tunaambiwa kuna lori moja na imeharibika, lori ya kubeba takataka. Ukiangalia ile Kwale County yashinda kununua malori kama manne hapo.
Mvua imeanza na kuna magonjwa yamejaa pale, na kila siku wanasema kuna gari kuja kuchukua hapo, kila siku hawashughuliki hizo vitu, na sasa kuna magonjwa mengi yamejaa sasa muda mrefu sasa washughuliki na hizo vitu wala nini. Tunaomba tusaidie, kwa sababu kuna manzi yamekaa na nzi akiingia pale kwa dustbin pale anaenda kwa chakula, hiyo ni ugonjwa hiyo.
Naam, kwingineko mtazamaji, Wizara ya Afya imetangaza kuwa visa tatu zaidi vya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa hii leo. Serikali sasa ikiwataka Wakenya kudumisha usafi ili kujiepusha na ugonjwa huo. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni anasema kuwa kufikia sasa visa vipatavyo 125 vimeripotiwa kote nchini, huku kaunti za Kisumu, Migori na Nairobi zikiongoza kwa visa vya ugonjwa huo. Aidha, Muthoni amewashauri wasimamizi wa shule kuwa makini na maji wanayopea wanafunzi haswa msimu huu wa mvua.
And in the last few days, as at 17th, we have had 3 new cases already, totaling to the number of cases 125. The Ministry of Health is coordinating together with the county governments to ensure that there is coordination. Therefore, cholera incident management system has been instituted, and equally regular outbreak response coordination meetings are happening by the National Public Health Emergency Operations Center and all the affected counties. So we have regular meetings with the counties that are already affected. We also have continuous engagement across the country with local, national, and international partners to ensure there's a well-coordinated efforts in terms of resource mobilization and
Na kwingineko mtazamaji, awamu ya tatu ya shindano la Mad for Fun imetamatika leo katika eneo la Thika Grove Chania, ambapo madereva wa magari yanayotumia magurudumu yote manne kwa maana ya 4x4 yalishindana katika vitengo mbalimbali. Mchezo huo unaohusisha magari kushindana katika barabara zilizo na tope na ulioanza usiku ya Ijumaa katika jumba la mikutano la kimataifa la KICC huleta jamii pamoja kwa ajili ya kufurahia. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiegemea katika utunzaji wa mazingira. Aidha, washikadau mbalimbali walihusishwa katika mchezo huu wa Mad for Fun, huku Cape Media ikipata fursa ya kipekee kuwa mpeperushaji wa mchezo huu. Vilevile washindi katika vitengo mbalimbali walituzwa.
So energetic, mad, mad fun. Finsco tuko hapa ready to provide to you great, great opportunities in investing in real estate. Usisahau, have fun. Karibu sana Finsco.
Mimi ndio na count sawa. 2, 3.
Na kwenye taarifa za michezo, timu ya taifa ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets walipokezwa kichapo cha bao 1 kwa mtungi na Cameroon katika mechi iliyochezwa leo katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Bao la ushindi lilipachikwa kunako dakika 30 huku kikosi cha Mildred Cheche kikishindwa kusawazisha. Kenya sasa itanoa makali yao huku wakizidi kujiandaa kuelekea Yaounde nchini Cameroon ambapo watamenyana tena na kikosi hiki cha Lionesses cha Cameroon katika mchuano wa raundi ya mwisho ya kufuzu kombe la dunia la kinadada wasiozidi umri wa miaka 17.
When we go to Cameroon, we are going to go with positive mentality to know that you are down and you are going with our heads up so that you can get good results when you come home, because we need to go to the World Cup again.
We just didn't utilize the chances we got. We got more chances than Cameroon. In front of goal, we didn't utilize our chances. So going into the second leg, we have to work on that.
Zit FC ilinyakua taji la dimba la Sami K baada ya kuwabwaga wapinzani wao Galaxy FC mabao 2 kwa mtungi katika uwanja wa Sotit, kaunti ya Bomet. Zit FC walipokezwa shilingi 25,000 huku Cheptalal FC wakikabidhiwa shilingi 15,000 baada ya kunyakua nafasi ya pili kwenye kipute hiki. Mashindano hayo yaliandaliwa kwa lengo la kukuza vipaji kwa vijana katika eneo hilo na kuhamasisha wanafunzi kujiunga na kozi za mafunzo ya ufundi na kitaaluma.
Nakosa tena sponsors wale wanatusaidia tuendelee mbele. Labda tuko na wachezaji wazuri lakini hawawezi kuendelea kwa sababu ya fedha na changamoto zingine.
The essence of this tournament, soccer tournament, is to create awareness about the youth who are not aware about the training opportunities, the training skills opportunities that we have in our TVET space.
Zimekuwa 21 za kukupasha yanayojiri ndani na nje ya taifa la Kenya. Zetu ni shukrani za dhati kwa kuungana nasi. Pale pembeni nimekuwa na msaidizi wetu kwa lugha ishara, jina lake Catherine Simaloi, na jina langu ni Ruga Eval. Hadi siku nyingine panapo majaliwa, kwa heri ya kuonana, usiku mwanana.